Na wabunge wameratibiwa kuhudhuria warsha ya uhamasisho ya wiki moja kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi tarehe 24 Septemba. Warsha hiyo inahusisha kuwafahamisha zaidi wabunge hao kuhusu shughuli na pia kanuni za bunge, kukiwa na lengo la kuwapatia maarifa ya kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao kwa njia bora zaidi. Hii ni taarifa iliyoandaliwa na mwanahabari wetu Gladys Mungai.
Mipango yote imekamilika kwa warsha ya uhamasisho wa wabunge kabla ya kuanzishwa kirasmi kwa shughuli za bunge la 13.
The National Assembly has organized an induction retreat for all members of this House, which will take place from 18th to 24th September 2022.
Katika hoteli ya Safari Park hapa jijini Nairobi, matayarisho yameingia awamu ya mwisho ili kufanikisha warsha hiyo. Uhamasishwaji wa aina hii ambao haswa huandaliwa wabunge wa awamu ya kwanza unajiri wiki mbili baada ya wabunge kuapishwa.
I, Mwangi Kiunjuri,
the member of the National Assembly,
do so in the name of Almighty God.
Wakati wa zoezi hilo la wiki nzima, wabunge watahamasishwa juu ya taratibu za bunge, mfano wa jinsi ya kutathmini miswada, kuwasilisha ombi na kutoa taarifa za kibinafsi wakati wa vikao vya bunge. Mbali na taratibu za bunge, masuala mengine ambao wabunge watahamasishwa juu yake ni masuala ya usalama, taratibu za bajeti na fedha za umma na pia utunzi wa sheria, huku wakianza kutekeleza majukumu yao. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula alisema katika hotuba yake baada ya kuchaguliwa kuwa kongamano hilo linawapa wabunge nafasi nzuri ya kujifahamisha kuhusiana na majukumu yao na huduma kwa wapiga kura.
This retreat will be a great opportunity for you to thoroughly acquaint yourselves with your mandate, parliamentary processes, and the secrets and tools that will give you a head start as in serving your electorate. I encourage you to attend all these sessions.
Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mungai.
Na mtazamaji, tukiachana